Wa washukiwa kwenye kesi ya mauaji ya kikatili ya wakili Willie Kimani, mteja wake Josephat Mwenda na dereva wao Joseph Muiruri ameeleza mahakama kwamba kuna watu zaidi waliohusika kwenye vifo vya watatu hao ambao hawakufikishwa mahakamani. Kesi hiyo inaendelea kusikizwa mbele ya Jaji Jessie Lesiit, huku mashahidi wakitoa kauli zao kuhusu mauaji hayo ya kutamausha yaliyotekelezwa mwezi Juni mwaka 2016. Mwanahabari wetu Seth Olale anaarifu kwa kina.
Tu huko huko.
Peter Ngugi, mmoja wa raia wanaotoa taarifa kwa polisi mara kwa mara kusaidia katika uchunguzi na kudhibiti uhalifu mitaani, ni mmoja wa washukiwa watano kwenye kesi ya mauaji ya kikatili ya wakili Willie Kimani, mteja wake Josephat Mwenda na dereva wao Joseph Muiruri yaliyotekelezwa tarehe 23 mwezi Juni mwaka 2016.
Nimeambia akina Mwangi na ile mimi najua.
Hii leo ilikuwa zamu ya Ngugi kujitetea mbele ya Jaji Jessie Lesiit. Ngugi alishangaza mahakama kwa kudai kwamba kuna takriban maafisa wengine 7 wa usalama kutoka kambi ya polisi ya utawala ya Mlolongo ambao vilevile walihusika kwenye mauaji hayo, lakini wangali huru na hawakushtakiwa. Aidha, Ngugi alidai kuwa alipata maagizo ya kuwafuatilia marehemu Willie Kimani, mteja wake Josephat Mwenda na dereva wao Joseph Muiruri kutoka kwa afisa wa polisi kwa jina Wilson Kamau kutoka kambi ya polisi ya AP Mlolongo anayetumika kama shahidi katika kesi hiyo.
Na yuaona hiyo kitu naongea itakuonyesha ukweli, nilikuwa naongea na huyu na huyu saa hii na hii, kama vile nimesema yuaona, na majina yao nimeisave hapo hata wa leo.
Ngugi anadai kuwa yeye alikuwa dereva tu ambaye alisafirisha miili ya marehemu kutoka kichaka kilichoko Mlolongo hadi kwenye mto wa Oldonyo Sabuk kule Thika. Mbali na Ngugi na Leliman, Leonard Mwangi, Sylvia Wanjiku na Steven Cheburet Morogo vilevile ni washukiwa kwenye kesi hiyo ya mauaji ambayo inatarajiwa kuendelea hapo kesho. Seth Olale, NTV.